Mtambo mkubwa bwana umeingia. Naona mtambo mkubwa. Eh?
Hiyo gari.
Mtambo mkubwa huu bwana mtu yangu.
Eh?
Mtambo mkubwa umeingia.
Hii machini yenyewe.
Hii gari ni type gani?
Hii ni UD, ilikuwa UD ama nini?
Hapana.
Eh.
Hii inafaa kuwa Scania.
Scania? Hapana.
Eh?
Eh. Tuangalia eza nyuma ama mbele.
Hii lebo naona inajiita hanga hanga. Ni hanga ama ni
Oh, ni hiyo hiyo.
hii si unaona inajiita. Hii sio, hii ni Askania lebo.
Hapana.
Hiyo sio Askania.
Ah.
Ula.
Hii sio Askania hiyo.
Safi sana hii bwana mtu yangu.
Yere ku. Nikanza za hii gari. Hata ile bo. Umeiona?
Hiyo lebo imeishika ni nani hiyo?
Yeah, so ladies and gentlemen, we've just arrived at the Wang'uru International Stadium in Kirinyaga County. Na uwanja wenyewe uko katika eneo bunge la Mwea. Eh?
Zaidi hapo ni kubwa.
Anavyoingia taratibu hapo hivi. You see, we are now entering ya Wang'uru. So it's a very nice sporting facility. You see? So this is the stadium, the parking area. Noma sana.
Rĩu angĩkorwo booking ici itironeka rĩ.
Do.
Ito booking.
Kwa wĩra.
Kaĩ gũtakiũmĩte mũno man. Thaa ici ciringi ĩroka yambĩte gũthiĩ kanitha.
Ehe.
So bwana, naona you're trying to connect kitu hapa bwana.
Yeah. Earthing.
Earthing, eh?
Yes.
Why? Mbona ina umuhimu gani bwana?
Earthing ni ya protection in case of any earth leakages na pia inazuia radi.
Okay. Oh.
Yeah. So hiyo ndio kazi yake. In case gari ikuwe na leaks, hii ndio itakusaidia.
So specifically una deal na nini haswa?
Usipige. Electrician, mimi ni electrician.
Oh, hiyo bwana unaweza choma kila kitu kama if you're not keen, si ndio?
Yes, lazima ukuwe very keen. Lazima ukuwe very careful with these machines.
Oh.
Na ukuwe very keen na uprotect watu wenye mnafanya nao kazi.
Oh.
Yes, so this is for safety purposes.
Oh, safety purposes.
Yeah, for safety purposes.
Oh.
Yeah. I think you get it.
So earthing huwa inasaidia nini haswa?
Earthing inasaidia kusikuwe na any short circuits.
Oh.
Yeah, not short circuits, eh? Kusikuwe na any shock.
Okay.
Yes, electric shock. In case kuna any leakages kwa gari na gari already iko earthed, leakage zote zinakuja zinaenda earth.
Zinaingia hapa.
So inazuia.
So must use this a specific cable.
Yes.
Cable. Is it specific or any?
Yeah, this no, it is any bora ikue like this one is 10 mm cable.
Oh.
Yes, 10 millimeters.
Aha.
Yes.
So pale ndio kuna ni generator.
Yeah, that's the generator. Mahali penye OB van inapata power.
Ah.
Yes. Three phase power.
Three phase power.
Yeah. So hii ni reserve tank.
Hii cable mwenye.
Reserve.
Hii ni reserve tank, unaona mafuta inateremka.
Oh, so hii inahesabu nini
No, hii tu ni kiasi cha mafuta. This tank is, yeah, this tank is around 100 liters.
ambayo imetumika? Ah, this one here.
Yeah. So
So safety measures pia imezingatiwa.
yes, safety na pia mafuta isikosekane.
Ah.
So unaangalia mafuta pale imejaa, it is full.
Here.
Yeah.
This is the meter. This one here.
That meter, you see those E empty full. Eh? Angalia iko na it has 7 bars.
Oh, this one.
This is the display.
Oh, this one. Oh, yeah, the bars, yeah.
Those green, those are the bars.
Yes.
So this tank, that is the reserve. This is the generator tank. This one.
Oh, this generator tank.
Yes, 7 bars full.
So from there to here,
Yes. So here per production per tank imetumia around 3 to 4 bars.
3 to 4 bars.
Yeah.
This also this battery,
This battery ya kuwasha generator.
and this is the generator.
This is a generator now. Na produce 3 phase.
Oh, so this truck imebeba kila kitu instead ya kubeba vitu kando kando.
Hii truck imebeba kila kitu. Ah, hii imebeba kila kitu. Imejibeba yenyewe.
Oh, maanake mimi huona product zingine kuna nini
Unavuruta generator. So imejibebea kila kitu, everything.
wow, modern.
Yes, this modern OB.
So unaona condition ya generator bado is brand new, man.
Yeah. Yeah, so we check the oil level, lazima tuangalie. It's okay. Angalia, it's okay now.
Hiyo ni oil ama nini?
Yeah, this is the generator oil. Lazima tuangalie level. Tuangalie venye nimeangalia, this is full, this is high, this is low. So inastahili ikue between, ikue this area. And when you check, yeah, it means it's okay.
Oh, it's okay.
The generator is safe.
Wow.
Yes, cooling. This is for the radiator, for generator cooling. The level is okay. This is full and here is low. You can check here, it's low.
Low and full.
So we are on safe side because it is full.
So before production, you must check each and everything.
You must check, yeah, check water level, check oil level, make sure the tank is full so that no interruption on production.
During production.
No interruption.
Aha, because it's live.
Yes, yeah. So after here, after I've switched it on, I go there, I check the voltage is okay, I check the frequency is okay, 50 hertz is okay, so that each machine should be powered as per the standard.
Okay.
Yeah.
This is great, man. Remind them your name.
I'm Chege Ruben.
Electrician.
Yes, Azam Media.
Azam Media.
Yeah.
Chege.
The machinery.
Yes. Yeah.
Oh, so you enjoy your stuff, man.
Yeah, I enjoy my stuff. I like my work.
Maybe to somebody out there who's thinking of doing this kind of work, maybe your word of encouragement.
It is an enjoyable work because you go so many places. It's a good experience. And yeah, nimeenjoy sana ku work in broadcasting. I've enjoyed so much. Yeah, this is my third year working in broadcasting. Na hiyo exposure imenifanya nimependa sana hii kazi ya broadcasting. It's a nice job. Pia imefanya nimejua area mingi. Like today I'm in Wang'uru. I have never in Wang'uru.
You've never been here?
No, this is my first time.
I used to come here around 2008.
Yes.
I was selling tomatoes at Gikomba Market.
Okay. Okay.
So at that time I was still in campus.
Yes.
So I could traverse the entire area.
Yes.
Mwea, we are here, here is Mwea, Kerugoya, Sagana, Kutus, Kagio, Kebimbi, Embu, Siakago.
Yes. Yes. Yeah.
Yo nikitafuta tomatoes, yes.
Kiporo. Yeah.
Then we transport them to Nairobi, Gikomba Market, sell, then I again come back.
Nairobi. Yes.
So I really hustled in the year 2008.
Okay. Before joining broadcasting.
Before I was still studying media, so I'm familiar with this place.
Okay, I get. It is me, this is my first time to be here.
Because, courtesy of Azam.
Azam TV. Burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
Yes. Na watu, yes.
Maumivu kwa wachache.
Na watu wanunue decoder 2500 full kit.
Yeah. Only.
Yes, only. Na kama uko na any dish, decoder only ni 1000 shillings. We have a, yes, kama uko na any dish, decoder only ni 1000.
Oh, any dish.
And we have affordable packages. If you have a dish, just take the decoder.
Yes.
Only 1,000 shillings. Yes, only 1,000 shillings.
Ah.
We have affordable packages. Full subscription, 1,500.
Only
Only. You watch all the sports channel, all the entertainment, cartoon, news, anything you want, sports, anything you want, any entertainment, movies, and yeah.
sports. Yes. Yeah, I think I should kuna tamthilia pia mbalimbali, soap operas.
Na kuna tamthilia, yes, kuna tamthilia mbili, kuna sinema zetu, unawatch zile sinema za Kiswahili Kiswahili, kuna watu wanapenda kuwatch hizo sinema sana za tamthilia, series, movies, kila kitu.
Yeah, tamthilia. Yes. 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 Everything.
Wanyama wa porini, hizo station zote ziko pale.
Sasa wasema burudani, maumivu kwa wachache.
Burudani kwa wote, maumivu kwa wachache. Pia tuko na Azam Max app.
Azam app. Ah, yes.
Yes, Azam Max app hiyo pia unaweza watch, kama ni mechi kama hii ya leo tunaenda kushoot, unaweza watch hiyo match anywhere you are
So if you have a decoder, you can still connect it kwa app.
kwa simu yako ya kwa app.
You download the app.
Yes, na hutalipa tena.
Wow. Double.
Ukilipia decoder you watch it's very cheap and easy.
Yes. Then that's cheap and easy.
We have three subscription for decoder. We have 1500, 950 and 400. It's very, very cheap.
And the picture quality also.
Picture quality HD, full HD.
HD.
Yes, mfumo wa HD.
Yani mfumo wa HD. Hatari sana ba.
Hatari.
Naona mshafungua hapa.
Yeah, this is studio now. You can go there inside and check.
No. This is a studio now.
Yeah, go there, tell them about the studio.
Yeah.
Thank you.
Wow. Karibu sana bana. So this is the studio area, ladies and gentlemen. I'll be waiting for the director and maybe the graphics guys to come and explain to us what happens here. You can see bado kuna karatasi after production zinatunzwa vizuri. There's a sound system, there's a camera, CCTV for observation. All these screens. We're going to see what happens here later on. The racks, EVS, etc. Simple but quality work, ladies and gentlemen. Well, huyu ni Bonga Boli Michael Were Mukhusia mwenyewe, mzee wa viwanjani kutema madini na hususan michezo ama mchezo wa mpira wa miguu. Hiyo ni kwa upande wa wanawake na wanaume na hata watoto. Kwa hiyo tumefika maeneo ya Kirinyaga County. Hapa tupo eneo bunge la Mwea, unaona? So kuna viunga vyake, kuna Kebimbi, kuna Mwea, kuna Kirinyaga, kuna Kagio, kuna Kutus, kuna kwa Samson, eh? Maeneo ambayo nimezunguka kitambo sana nikinunua nyanya na kuuza Gikomba. Sasa leo tupo kwa ajili ya utangazaji. Maisha ni safari bwana, kumbuka. Usife moyo, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Ni aje mtu yangu bwana? Nasikia maneno eh? Musa Sirma.
Ah, vipi?
Safi bwana.
Sasa ama jamaa. We, Troy.
Kitu tu.
Sasa ni kuwasha.
Sasa. Now switching on.
Now switching on bwana.
What the fuck? Hii joto huko ni wapi jo?
Yeah.
Joto huku ni noma.
Huko tamare.
Huko hata ukilala ujifuniki. Na umbu.
Yo, Kirinyaga.
No.
Kuna joto ingine ya wazimu.
Mtu akaimba furaha Kirinyaga Sagana. So the machines bwana. Huh?
Brayo.
This is sound booth. The sound engineer gonna be here. Kisikiza matangazo. Yeah. I was wondering. Mbona anakaa kwenye giza bwana? Switchboard here. Unaona? And see there's also a camera there. Siseme ati yo hatukujua ama tukuona.
Production, ladies and gentlemen, very, very important. So here is the commentary center, commentary booth. Unaona hapa ndo tunatema madini, utemaji wa madini wa mchezo katika mchezo wa mpira wa miguu na kufanyika, yani everything within this track. Muhimu sana bana, kurahisisha mambo na uzalishaji wa matangazo wa mchezo wa mpira wa miguu, the production of live football commentary. So this is the commentary center or commentary booth. I've got everything here. I can charge my phone, you see that all these gadgets here. You can put on the lights, depending if you're not seeing, you're not well. Eh? I'm with senior here, yeah? The chief himself.
Chief.
Yeah.
Chief, chief. Chief, chief.
He's doing his stuff here so that yeah.
Were. Tufanyie checks, eh? Hiyo heat, eh?
Yeah, so this is the what box?
Commentary.
Commentary box.
Stage box.
See, you can see Posta Rangers versus Shabana FC. It's simple and nice.
Yeah.
So hapa ndo nitakuwa nakaa. Naona Kadera amekuja sasa kuwasha AC bwana. Eh? Inaweka mpaka na gia kabisa kabisa bwana.
Ah, ndio hiyo sasa.
Anaitwa Mose.
Mwambie maneno haya.
Naomba bwana.
Tulianza kitambo. Sasa AC tunawakishianga hapa.
Si bwana.
Ukitaka kuongeza speed unaongeza na hiyo.
Hata naifeel sasa. Siwe sana.
Sasa alafu unaiset hapa ikuwe 16 speed ya juu.
Okay. Oh, so tulikuwa tumemaliza.
Tushamaliza sasa.
Saudi Mose the pilot ambaye ametusafirisha
Lazima gari igurume production ikiendelea pia.
throughout.
Yeah, itaguruma mpaka jioni.
Sababu umewasha ndio hivyo.
Ni hivyo inaguruma mpaka jioni.
Haikunywi mafuta.
Ah, inatumia, ndio maana anasema production ni pesa. Production ni pesa.
It's money.
Yeah, inakuwa inatumia pesa kwa mingi ndio game ipate kuenda kwa yeah.
Ah, yeah. Ah, nimeelewa. Sawa sawa. Asante.
Okay.
So AC is on. So you're trying to
I'm trying to fix the power for decoder.
Oh, okay. Na kisha baadaye hapa sasa tutakuwa tunanguruma polepole tu. So tutakuwa na nguruma from here. Ndio eneo langu, ile ofisi sasa. Hii ndio ofisi yangu hapa kwa sasa. Nawasha hapa, nazima, unawasha, nazima, unawasha. Unaweza adjust sauti kutegemea. Hii ni ya director. Nikifinya hapa naongea na mwelekezi kwa maana director. Nikirudisha ndio hivyo. So naweza kuwa na mic 1, mic 2, lead commentator na analyst. Analyst huwa anabeba madini yote ya mchezo. So hapa anafanya majaribio tu ya cameras kwa sasa. So nasubiri mambo, mchakato mzima hapa baba. Unaona mchakato mzima.
Hapa ni sauti eh?
Sawa.
Audio.
Hapo ndo kwa sauti.
Hebu nione.
Audio, sauti yote comms ya being prepared here and cooked.
Tunataka mali kama unaona dinga zikipita tao hivi.
So unanyosha nyosha mambo bana.
Sawa.
Ndio hivyo sasa.
I can, it's okay.
Ndio hivyo.
Noma.
Aha, hiyo ndio shot nilikuwa natafuta. Hizo shamba za mchele.
Unaziona? Focus hizo shamba za mchele, hizo shamba za mchele. Unaweza zipata hata zikiwa na hiyo nyumba, hebu zoom out kiasi. Hata zikiwa na hiyo maisonette. Unaona hiyo maisonette? Unaona hiyo maisonette kiasi na unaona background ya shamba za hiyo ni shot poa sana. Shida yangu tu ni hizo ma cable. Unaweza shop side haina cable ya stima. Hebu zoom in kwa hiyo tuone. Aha, zoom.
Jioni njema mtazamaji, popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya. Tupo katika uwanja wa Wang'uru, maeneo ya Mwea, katika gatuzi la Kirinyaga. Posta Rangers ikiwa nyumbani dhidi ya Shabana FC, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu dunia kuumbwa Kenya kupata uhuru na uwanja huu kujengwa, mchezo wa ligi kuu taifa nchini Kenya kutitigwa. Ni mara ya kwanza kabisa bendera hiyo inapepea, ni Torebobe wabaya wa kweli kweli. Unaambiwa sasa leo hii ni siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026. Indeed football is a beautiful game. Unaambiwa katika siku hii muhimu ni siku ya siku ambapo kila mmoja ana kila sababu ya kuweza kuzingatia mambo ya msingi maishani, na kwa hakika ni upendo wa dhati ambapo kila mmoja anapaswa kuweza kuikumbatia. Katika kuzingatia yote, bila shaka mtazamaji, una kila sababu ya kuweza kuganda papo hapo, kukaza macho kwenye runinga yako kwa ajili ya kuweza kuona na kutambua, masikio ya kusikiliza na kuelewa yote yanayojiri kupitia kiwa hiki pendwa. Peana mikono heri njema wachezaji hawa wa Shabana, hali kadhalika upande wa pili timu ya Posta Rangers.